Na sasa tuzamie taarifa inayofungamana na masaibu ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambapo moja kwa moja naungana na mwanahabari mwenzangu Grace Kuria aliyo kwenye studio zetu za katikati ya jiji la Nairobi. Grace Kuria, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani, natumai unanipata. Pengine tuambie tutarajie yapi kuhusiana na masaibu yanayokumba uongozi wa kaunti ya jiji la Nairobi?
Naam, Cecilia, ni kwamba hii leo majira ya saa 8:30 hivi tunatarajia uwepo wa kikao maalum cha bunge la kaunti ya Nairobi, kama ulivyosema Cecilia, kufuatia utata ambao unaoshuhudiwa katika kaunti hii ya Nairobi, kwa maneno yenyewe ya wawakilishi wa wadi katika kaunti hii pamoja na yule spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi, ni kwamba kuna utata. Ukikumbuka ya kwamba katika kipindi cha kama miaka 2 hivi sasa, Cecilia, hatujakuwa na naibu gavana. Hii ni baada ya yule ambaye alikuwa naibu gavana Polycarp Igathe kujiuzulu. Baada ya hapo tumepata kuona jaribio la kuwa na naibu gavana, ila hilo halijapata kutimia kufikia sasa. Utakumbuka kwamba kuna wakati ambapo Miguna Miguna alitajwa kama ambaye atakuwa naibu gavana, ila hilo halikutendeka Cecilia. Kulikuwa na wale wanawake wanne ambao walikuwa wametajwa katika orodha ya wale ambao kuna uwezekano wao kuwa naibu gavana katika jiji hili la Nairobi. Kulikuwa na Askofu Margaret Wanjiru, Jane Nyamu, Karen Nyamu, samahani, kulikuwa na Jane Weru na Agnes Kagure. Ila wakati ambapo ilitarajiwa gavana Mike Sonko kutaja ni nani kati ya hawa wanne atakuwa naibu gavana, alipata kusema kwamba ile chama ya ODM ilikuwa na jina ambalo walikuwa wanatarajia ama wangependa gavana Mike Sonko apate kuangalia kama angekuwa naibu gavana. Hivyo kumekuwa na utata katika kaunti ya Nairobi, na ndio maana kutakuwa na kikao hicho maalum majira ya saa 8:30 hivi hii leo, maanake wanasema kuna shida. Utakumbuka kwamba gavana Mike Sonko mwaka uliopita ama Disemba mwaka 2019 alikumbwa na mashtaka ya ufisadi, na katika uamuzi wa jaji wa mahakama kuu alipata kusema kwamba ama alipata kumzuilia kupata kufikia ile afisi yake, ila katika uamuzi wake hakupata kusema kwamba yeye sio gavana tena, ila alipata kuzuiliwa kutoka kuingia katika afisi yake, na ndio maana tunapata kwamba baadhi ya wawakilishi wa wadi wanasema kwamba hatua yake ya kumtaja ama kumteua Ann Kananu Mwenda kama naibu gavana haifai. Utakumbuka ya kwamba baada yake kumteua Ann siku ya Jumatatu, tulipata kumuona mkurugenzi mkuu wa mashtaka ukipenda DPP Noordin Haji akisema kwamba haifai, ya kwamba anakiuka yale maagizo ya mahakama kuu, na lakini tulipata kumwona wakili wake akipata kusema ya kwamba hakiuki maagizo yote, manake bado yeye ndiye gavana. Hivyo tunatarajia mkutano ama ile mkutano wa leo kupata kuzungumzia masuala kama hayo. Utakumbuka ya kwamba kumekuwa na masuala pia ya kumuondoa gavana Mike Sonko kama gavana wa jiji kuu la Nairobi, na tunatarajia kwamba hayo yote yatapata kujadiliwa katika mkutano huo maalum hii leo. Kutoka siku ya Jumatatu hivi Jumanne kumekuwa na vikao mbalimbali, ukipenda kamkunji, baina ya wawakilishi wa wodi, na kunatarajiwa kwamba yale ambayo ulipata kuzungumza katika vikao hivyo ndio ambayo itapata kujumuishwa hii leo na tupate kujua hatua ambayo itafuata katika kaunti hii ya Nairobi, ambayo kama nilivyoanza kwa kusema Cecilia, ni kwamba kwa maneno ya Spika Beatrice Elachi pamoja na wale wawakilishi wa wadi ni kwamba kuna utata katika kaunti hii ya Nairobi, na ndio maana mkutano huo wa leo ama kikao hicho maalum kitakuwa ili kupata kubaini njia ambayo ama mkondo ambao utafuatwa kuhusiana na utata huu, Cecilia.
Naam, bila shaka asante sana Grace Kuria kwa taarifa hiyo. Bila shaka sisi tutakuwa